Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na vita imezidi kuwa kubwa sana katika mitandao ya jamii, lakini pia tunakuja kuona sasa hivi kuna competition kubwa sana ambayo inaendelea. Yaani ushindani huu umekuja kuzalishwa baada ya ile filamu ya The Young African Famous, na katika filamu hii imekuja kuzalisha ugomvi wa watu watatu wakubwa. Na ukija kuangalia mtu wa nne ni mwanadada aliyetokea Ghana ambaye kuna picha hapo kama unavyomuona anaenda kwa jina la Fantasy, lakini pia Zari kutoka Uganda, Zuchu kutoka Tanzania pamoja na Diamond. Lakini kama nilivyoelezea awali kwamba sasa hivi ilikuwa inasemekana kwamba Diamond yupo kwenye mahusiano na mwanadada Fantasy, kiasi kwamba wametoka nje ya kwenye scene na kwenye acting, lakini wamekuja kufanya in reality kwamba wakaanza kudate kweli. Hichi kitu ilikuwa ni kama rumors za chini chini, lakini siku hii ya leo nakuja kukuvunjia vyote. Pia kama utapitia video yetu ya nyuma ulikuwa umechelewa, basi kuna trending ambayo ilikuwa imeendelea ni inahusika na kina Paula pamoja na Rayvanny. Waliweza kurushiana maneno mawili matatu ambayo walitoboleana siri za ndani na kiasi kwamba kila mtu alifunguka ya kwake, mpaka Faima naye akajikuta anaingia kwenye ugomvi. Lakini ile ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kujaribu kumdefend Rayvanny. Lakini back to my point ni kwamba usisahau kutembelea video yetu ambayo tumeiposti hapo nyuma kabla ya hii ili uweze kuwa updated. Lakini pia naomba nirudi kwenye point ambayo tuko tunaizungumzia hapa. Kitu ambacho kinaendelea sasa hivi huko kuna Young African Famous ni kwamba Diamond tayari amezidi kuongeza mahaba au ukaribu na Fantana, kitu ambacho kinakuja kuweka utofauti sana kwa wasanii wawili wakubwa ambao ni Zuchu pamoja na Zari, kwa sababu ukiangalia Zuchu ana hisia na Diamond na yupo kwenye mahusiano na Diamond na hajapendezeshwa nacho, hata kama character ilikuwa ni inabidi afanye hivyo. Lakini pia Zari mama watoto wake pia kama tunavyomjua, naye hajapendezeshwa nacho, kwa sababu yeye anachoangalia ni future ya watoto wake, kwamba watoto watakuja kumuona baba yao kama nani, yani baba yake wana play scenes kama hizi, na mimi nikiwepo, ina maana mama nililibebaje, nikalichukuliaje na nilipata nafasi gani ya kulirekebisha. Kwa hiyo kwa upande wa Zari inakuja kumwekea uzito, kwa sababu pia anatamani sana kuona watoto wake wakikua katika mazingira ya kutambua kwamba yeye na baba mtu walikuwa katika mazingira mazuri kiasi kwamba kila mtu aliweza kujiheshimu. Kwa sababu tunakuja kuona upande wa Tiffah. Tiffah ni mtoto mwenye akili sana ambaye kwa sasa tunaweza kusema kwamba anatumia simu smartphone, kwa yupo online na anaangalia vitu vinavyoendelea vyote katika mitandao. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa anafurahishwa na vitendo ambavyo anafanya babake na anavyofanya mama yake, kwa sababu kuna argument zinatokea sometimes kuna scene, na tunaweza kuona kwamba Zari kuna baadhi ya kauli ambazo anazitumia sio nzuri au zenye mvuto kwa watoto au kutengeneza, lakini yote ni kwa sababu character ndio inamtaka acheze hivyo. Sidhani kama kwa upande wao wataweza kulielewa. Lakini pia kwa upande wa mwanamuziki Diamond kuna baadhi ya scene naye kuna maneno ambayo anatumia na actions ambazo anazifanya, kitu ambacho kinaleta kutuibua na kutuweka hapa kwa sasa hivi. Ni zile action ambazo anakuwa anajiachia kule, kwa sababu kuna siku nakumbuka Tiffah aliweza kumuuliza mama yake, je, babangu ana watoto wengine? Mama yake pia akaweza kumjibu hapana, ni nyinyi wawili tu. Kwa hiyo nahisi aligawa hayo maneno baada ya kutafakari na kujua kwamba watoto wakikua wataelewa nini mama alichokiongea na alikuwa anakimaanisha. Lakini naomba nichukue muda huu kuwakumbusha wale wageni wote wa katika channel yetu ya Bongo Media muweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kwa sababu nawapenda sana na napitia sana review zenu. Nimekuja kuona kuna watu wana share, nashukuru sana. Kuna watu wana drop comment zao zinatuweka hapa, tunakaa tuna discuss. Pia kuna watu ambao Wakisha like, wakisha comment, tunaenda kuzipeleka video kwa watu wengine, kiasi kwamba inatufanya na sisi tuweze kumove. Tuwashukuru sana na muendelee kuwa pamoja nasi, na katika nyie wageni msisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili pale tunapojaribu kutuma habari zetu basi nyote mtakuwa mpo tayari kupokea ujumbe na kupata habari zote ambazo zinaendelea, hususan zile ambazo zina trend au zipo on air kwa sasa na zinashikilia headlines zote. Kwa back to my point, tunarudi kwa upande wa Zuchu. Zuchu kwake hii filamu imekuja kuleta uzito kidogo kiasi kwamba imekuja kuleta mkanganyiko katika mahusiano yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu tukija kuangalia kwamba mwanadada huyu alikuwa ametengeneza channel nzuri sana kwa familia ya Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tunakuja kuona kwamba kuna vitu ambavyo vinaperea, kuna vitu ambavyo vimemiss katika, hata ukiingia kwenye account yake ya IG tunakuja kuona kwamba kuna kitu kimekosekana. Kitu gani? Juzi Esma aliweza kwenda nyumbani kwa mama yake na kuweza kufanya kashughuli fulani cha mapishi kwa ajili ya kusherehekea weekend, lakini tukaja kuona kwamba mwanadada Zuchu naye alikuweza kufika katika eneo husika, lakini kama tunavyojua kwamba Zuchu ni mwanafamilia katika familia ya WCB na Diamond kiujumla, lakini hakuweza kushow up, na hili likaja kuweka kama bumbuazi hivi, kuwaweka watu katika hali ya kutokujifahamu kwamba Zuchu sasa hivi ana hali gani. Na ukifikiria kuna comment ali drop Romy Jones all the way from WCB, kakake Diamond aliweza kuidrop ile comment na kumtag Zuchu, umeona ile scene? Na Zuchu akaja kureply, ndio nimeiona, lakini mwambie kwamba amemtukana, amemtusi. Lile tusi sitoweza kuliweka kwa sababu ya usalama wetu, na pia katika review wakiipitia haitopendeza ikaleta matatizo. Lakini baada ya yale ndipo tukaanza kuona wivu wa Zuchu, ni jinsi gani Zuchu anaumia, kwa sababu watu wengi wamekuja wamecomment tofauti tofauti. Like Mange Kimambi amekuja amemwambia nilikuonya mdogo wangu. Kuna watu wengine pia wa kawaida walikuja, tulikwambia lakini hukusikia. Kwa kila mtu alikuja na comment yake ambayo ilikuwa negative na wengine ilikuwa ni positive, lakini kikubwa ni kwamba katika ushauri ni kwamba siku zote katika ushauri kuna ule ambao utaubeba na kuna mwingine utauacha. Katika mahusiano kunakuwa na mambo mengi, haswa mahusiano ambao unakuwa na watu ambao ni maarufu. Unapokuwa katika mahusiano na mtu maarufu, unabidi utegemee kitu chochote kinaweza kutokea, na kama ulivyoingia kwa moyo huku ukijua kwamba huyu mtu anaweza akaja kuleta negative impact au kitu kibaya katika mahusiano yenu, basi uwe tayari kulipokea. Siri sio kuachana, siri sio kukimbia kutoka kwenye mahusiano. Siri ni kutafuta kwamba nini ni tatizo, tufanyeje. Ndio maana tunakuja kuona Vanessa Mdee na Jux, wao walikuwa wanapendana kiasi kwamba wana wivu mpaka wanatumiana wao kwa wao video vixen na the best man on the video, kwa walikuwa wanawekeana wao kwa wao. So unaweza ukatafuta pia sababu, na pia katika acting kuna some editings, kuna some positions ambazo zinaweza zikawekwa watu wote mkawa mna amani katika moyo. Anyway, this is Bongo Media. Nikushukuru wewe kwa kuniamini mimi kuwa mwanahabari wako. Naomba nikutakie siku njema, mchana mwema, asubuhi njema na usiku mwema kwako. Naomba uendelee kusupport game nzima. Drop your comment, drop your like, usisahau kushare kwa sababu wewe ndo unaitutia nguvu sisi. Asante sana. This is Bongo Media.